Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ali Abdalla Amur, ni mmoja katika viongozi wa taasisi zinazopeleka mahujaji hapa Zanzibar ambayo ni Jumaza Haji and Umra. Nashukuru kwamba tumerejea kutekeleza ibada ya hija kutoka nchini Saudi Arabia, alhamdulillah. Tumerudi na mahujaji 98 na alhamdulillah mahujaji wote wako salama kiafya zao. Hija inahitaji nguvu, hija inahitaji uwezo na maarifa. Lakini alhamdulillah mahujaji ambao bado walionekana ni watu wazima wameweza kutekeleza ibada zao vizuri kabisa, pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto mbalimbali, na ndio hija yetu inavyokuwa. Kila hija inapokwenda inakuwa na changamoto zake. Kwa hivyo pamoja na changamoto ambazo zimetokea kule nchini Saudi Arabia, lakini alhamdulillah mahujaji takriban wote wameweza kutekeleza ibada zao vile inavyotakiwa. Miongoni mwa changamoto ambazo mara hii zimetokezea tumeweza kuziona, ambazo mara nyingi zipo ila wakati mwingine zinazidiana, ni changamoto ya uhaba wa vyoo ambavyo vinapatikana katika eneo la Mina. Hili ni jambo ambalo mara nyingi kama viongozi tunalijua, lakini mara hii kuliongezeka kidogo changamoto hii kiasi kwamba unaweza ukakaa unapanga foleni mpaka ukawa na shida ukaamua kwenda kutafuta choo upande mwingine. Sasa kwa kweli swala hili linatupa shida, lakini ipo sababu inayopelekea hivi ambayo kwa mwaka huu tutaweza kuitatua. Inshallah Allah atuwezeshe kama viongozi tuweze kusimamia ili swala hili tuweze kulikamilisha, kuliweka sawa, ili ni kulipia tu, manake ni kuweza kulipia mapema katika taasisi katika mambo haya ili kuweza kupata eneo ambalo litakuwa lina vyoo vya kutosheleza. Sasa ikitokezea kuna shida kama hii, ndio pale inapotokezea kwamba kunakuwa na eneo mnalopata linakuwa na vyoo vichache, baadaye inapelekea shida kwa wale mahujaji. Lakini shida hii kama ninavyorejea tena kusema ni kwamba kama taasisi zitakuwa zimelipia lile eneo mapema, basi tungeweza kupata eneo zuri ambalo lingekuwa na vyoo vya kutosheleza. Wito wangu kwa taasisi ni kwamba tunahitaji kama hija ambavyo inavyojieleza kwamba kila jambo linalipwa kwa mujibu wa muda wake, basi kwanza kama taasisi tunastahiki kutekeleza majukumu haya, yani kulipia zile changamoto tunazotakiwa, yani zile gharama tunazotakiwa kwa mujibu wa muda ambao unaowekwa, ili kuondosha baadhi ya changamoto zinazokuja kupatikana kwa mahujaji wetu. Lakini wito wangu wa pili ni kwamba na wanasihi watu waweze kwenda kutekeleza ibada ya hija, na kwa sababu hija inahitaji nguvu. Kadiri ya siku zinavyokwenda, tunaona kwamba mara nyingi watu wanashindwa kutekeleza ibada ya hija kwa sababu ya afya zao. Kwa hiyo kuna watu wana uwezo, lakini wanaposhajihishwa waende kutekeleza ibada ya hija huwa wanajihisi kama kwamba labda bado wao ni vijana, haijafika ule wakati wa kwenda kutekeleza hija na mambo mengine. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba watu waende wakatekeleza ibada ya hija wakiwa na nguvu na afya zao inavyotakiwa. Kwa upande wa hali ya hewa kwa kweli ilituathiri kidogo kwa sababu jua lilikuwa ni kali sana. Sisi kwetu tumezoea kuona hali ya hewa kama itapanda joto zaidi 33, 34, lakini kwa wenzetu linafika kati ya 50 mpaka 55. Kwa hiyo hali hii ya hewa inakuwa inatuathiri kwa watu ambao tunaishi ambao katika nchi ambazo jua letu halipandi joto lake kufikia hivyo, ila huwa tunawaelekeza mahujaji kunywa maji sana, na wanapotoka kutumia mevuli na vitu kama hivyo huwa vinawasaidia kukabiliana na changamoto hii ya hali ya hewa. Tunamwomba Allah atujalie kila la kheri, atujalie wale ambao hawajaweza kwenda kutekeleza ibada ya hija washajihike na waweze kwenda kutekeleza ibada ya hija. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Idrisa Hamisi Haji. Nimesafiri kwenda kutekeleza ibada ya hija kupitia taasisi ya Jumaza. Hii ni mara yangu ya pili. Nashukuru Mungu kwa ushirikiano ambao wote taasisi yetu ilitupatia. Viongozi wetu walikuwa na ukaribu sana na sisi, na pia tunamshukuru Mungu kwa kutujalia hali ya hewa kuwa ni nzuri kwa kupita kwa hali yake Mungu alijalia kutokana na nchi mazingira yalivyo. Nimejifunza kufanya ibada ya hija Ikiwa bado nina nguvu zangu kabisa, hali ya kwamba najiweza, kwa sababu hija ina changamoto zake kwa kiasi fulani. Changamoto kubwa kupatikana kwa huduma, ambapo kwa muda ule ule unaohitaji, kwa mfano unahitaji choo, basi inaweza ikapita muda kabisa. Sasa kama huko na nguvu za kuweza kustahamili, umekuwa ni mzee kabisa, kunaweza kukaleta changamoto. Hivyo ni wasihi vijana wenzangu ambao Mungu amewajalia uwezo watekeleze ibada hii toka wana nguvu zao za kuweza kujisimamia kila kitu kwa ukaribu zaidi kutokana na afya zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillahi, tumerudi salama. Tunashukuru safari yetu pia imeenda vizuri, alhamdulillahi, hakuna changamoto yoyote. Tulisikia kama kuna changamoto, lakini alhamdulillahi tunamshukuru Mungu, hakuna changamoto yoyote, na tumekwenda salama, tumerudi salama. Inshallah tunawatakia na wengine inshallah na wao wafanye safari nao waitikie mwito kama tulivyoitikia si, nao wende, hakuna changamoto yoyote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Ali Silime Khamis kutoka taasisi ya An-Nur Haji, nikiwa kama mwalimu katika taasisi hiyo. Walillahi alhamdu, tumefika Maka salama salimini, tumetekeleza ibada ya hija au umra na hija kwa ufanisi mkubwa, tukiwa sote tuko salama usalimini. Walillahi alhamdu, mazingira ya Maka ni mazuri alhamdulillah, isipokuwa changamoto kidogo katika mji wa Mina. Kwa upande wetu, upande wa vyoo ni mtihani, watu ni wengi mno na vyoo ni vichache. Hali ya hewa Maka tofauti na Madina. Madina hali ya hewa joto ni kali zaidi kuliko mji wa Maka. Alhamdulillah, tumekwenda salama katika taasisi yetu, tumerudi salama tukiwa wazima sote. Tumeondoka uwanja wa Madinatul Munawwara saa 7:30 tumeruka, tumefika katika uwanja wa Karume Airport Zanzibar yetu hii saa 12 au saa 11 na dakika 50 ndege tayari imeshatua, na sasa hivi tuko nje tukiwa na mizigo yetu, tukiwa katika hali ya salama na uzima, walillahi alhamdu. Wito wangu vijana haswa watekeleze ibada ya hija. Utapokwenda kutekeleza ibada ya hija, umri umeenda, kazi inakuwa ni kubwa, kwa sababu mchaka mchaka si wa kawaida, unahitaji nguvu. Tumeondoka na mahujaji 66 kwa upande wa An-Nur na tumerudi sote 66. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Hemedi Mwinchande Hemedi, mkazi wa Nungwi, ni hujaji kutoka Jumaza na nimetumia taasisi ya Jumaza, Jumuiya ya Imamu Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeondoka hapa tarehe 16, tumeanzia Maka. Namshukuru Mungu, tumefanya ibada yetu kwa salama na amani na nzuri, na hakukuwa na shida yoyote mwanzo mpaka mwisho, na tukamalizia ziara yetu Madina, na leo tumerudia hapa. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu, hakukuwa na changamoto yoyote, isipokuwa maoni yangu kwa vijana tufanye hii ibada angali tungali na nguvu zetu. Kule inahitaji physical, kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi sana, tuko nyuma sana, tunahofia sana wenzetu wa Afrika Magharibi, tunakuta kuna vijana wengi sana wanaenda. Kwa hiyo hiyo ndo ombi langu kwa vijana wenzangu, tujitahidi na tujihimize kwenda kufanya ibada hija wakati mtu uko na nguvu zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Hawa Sheha Mohamed, ni hajat wa 2026. Nimesafiri na kikundi cha An-Nur Hajj and Travel Agency. Hija ndo hija, tumeenda salama alhamdulillahi, tumepitia hatua zote za hija na ibada na tumerudi salama. Tumepitia katika changamoto, zipo baadhi, lakini ndo mambo ya ibada, hatuziiti changamoto, tunaziita ni katika imani, katika kutafuta imani kwa Mungu, kutafuta heri ya Mungu, lazima upitie changamoto.
Hakuna alopata urahisi kwenye dini. Kwa hiyo tusizihesabu kuwa ni changamoto. Tumekaa Mina salama alhamdulillah, japo mahema yalikuwa na vyoo kidogo, lakini tumeweza kuishi. Tumeenda Arafa, tumeweza kuishi salama. Tumerudi Muzdalifa na tumemaliza Jamarati. Sasa hivi tumerudi zetu nchini kwetu Zanzibar, alhamdulillah rabbil alamin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie hijatun mabrur, wa sawatu maghfur wa dhambi maghfur. Alhamdulillah rabbil alamin. Wito wako? Wito wangu, hija ina mambo mengi. Nawaomba kila atakayejisikia kuwa ana uwezo au mtu autafute uwezo kusudi akiwa bado kijana aende hija, asisubiri uzee.